Kuna wanaume wake zenu hawavai stara, mkeo anavaa dera, mkeo anavaa kijikanga, mkeo anavaa kadha, mkeo maumbile yake yanaonekana na watu. Wewe unaona kama vile wenyewe, yani unaona maisha ya kawaida tu. Hayo si maisha ya kawaida. Allah tabaraka wa taala ametutaka, ya ayuha nabii, ewe mtume, qul li azwajika, waambie wake zako. Aambua mtume na ndo tuambua na sisi, waambie wake zako, wa banatika, na watoto wako wa kike, wa nisa'il mu'minina, na wanawake wa Waislamu, yudnina alayhinna min jalabibihinna, wayarefushe majilbabu. Hii ni aya kwenye Qur'ani, kila siku tuwasomea. Mbona wake zenu wengine hawavai majilbabu? Na Allah ametutaka hawa wanawake wavae yudni, tena yawe marefu. Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina wa kana Allahu ghafuran rahima. Kufanya hivyo ndio bora, ndio karibu kujulikana kuwa wao ni waungwana, wanawake wenye heshima. Allah anasema anayevaa jilbabu mwanamke tena likawa refu likafunika mpaka visigino vyake, huyu ndio muungwana, huyu ndio atajulikana muungwana. Wala yuudhaina, wala hataudhiwa na watu. Mwanamke alojistiri stara ya kisheria hawezi kupata maudhi sawa sawa na mwanamke alovaa ovyo. Hizi aya kama vile hatuzitaki kila siku.